Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo nimewatayarishia namna ya kupika maandazi. Yaani unayakanda maandazi na unayachoma hapo kwa hapo. Ni rahisi sana kufanya na ni matamu sana. Basi wewe kama ni mgeni katika hii channel yangu, please usiache kubonyeza ilo neno lililoandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow, na kama utakuwa umependa basi usiache kulike na kuweka comment yako hapo chini. Ni maandazi mazuri sana na ni rahisi sana kufanya. Mimi leo nimependa kuyapika maandazi yangu haya, nikafanya na chai yangu. Na wewe unaweza kufanya chai, ukala na maharagwe, ukala na mbaazi, ni matamu sana kwa kweli. Basi nimeweka unga vikombe 4, nimetumia kikombe cha chai hicho hapo. Halafu nitaweka kishimo changu katikati hapo, nitaanza kuweka vitu vyangu vya kunogesha haya maandazi yetu. Kwa hiyo nitatia hamira vijiko 2, lakini wewe kama kuna joto utatumia kijiko kimoja, kwa sababu nilipoyafanya maandazi haya kulikuwa na baridi sana. Halafu na nimeweka na sukari vijiko 4, utaweka kiasi chako. Nimeweka na hiliki nusu kijiko, utaweka vile vile kiasi chako. Nimeweka nazi ya unga vijiko 2, utaweka na maziwa ya unga vijiko 2. Nimeweka baking powder kidogo kiasi tu nimetumia, na chumvi nimetumia kiasi vile vile kidogo sana nimetia. Utachanganya hapo katikati vizuri huo mchanganyiko, halafu utaweka mafuta vijiko 2. Utachukua na glasi moja ya maji hapo katika kishimo utaweka. Usifanye tena kitu kingine hapo, funika tu hivyo hivyo kama ulivyoona mimi nimefanya hapo. Sasa uache dakika 15. Baada ya dakika 15 njoo fungue, utaona umeshavimba vizuri na ishaumua hamira kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo hapo sasa utauchanganya unga wako taratibu taratibu kama unavyoona mimi nafanya hapo. Si lazima kutumia kimwiko, unaweza kutumia tu mkono wako ukachanganya vizuri unga wako. Na katika vipimo vya huu unga unaweza ukafanya vile vile kiasi chako, hata vikombe 3 ukatumia vipimo hivyo hivyo, havina neno. Na kama unataka kufanya kiasi ama unataka mwingi zaidi, basi unaweza kufanya mara mbili yake vipimo hivyo. Kwa hiyo nimetumia glasi 2 nimetumia mpaka nimepata sawa huu unga wangu kuchanganyika vizuri. Pale nilitumia glasi moja na hapo nikatumia tena glasi nyingine ya maji. Basi baada ya kuchanganya ule unga utakuwa kama hivyo, utautoa halafu utaanza kusukuma kiasi kiasi kama hivyo. Hapo mimi nauchanganya tu, hutakiwi kukandwa sana unga huu kwa sababu kwanza ni maandazi sio chapati. Kwa hiyo ukisha kuweka sawa tu huu unga, utaanza kutengeneza madonge yako. Basi mimi hapo nimetengeneza madonge 4, nitatoa madonge 4, lakini wewe utaangalia kiasi chako ambacho mwenyewe unapenda, kama maandazi makubwa au ama ya kiasi, utafanya mwenyewe size yako ambayo wewe mwenyewe unapenda. Baada ya madonge yangu 4 kutengeneza, nitachukua donge moja, nitaanza kulisukuma na kutoa shepu za maandazi. Mimi nimetoa maandazi 4 hapo kama unavyoona. Utakata mwenyewe kama hivyo. Basi utaendelea maandazi yako kuyakata yote mpaka utamaliza na yatakuwa katika shepu kama hiyo. Baada ya kuyakata tu maandazi yangu, nimeweka karai langu jikoni, nimetia mafuta na nimeanza kuchoma. Haya maandazi jinsi utakavyoyatengeneza basi hayana haja ya kukaa yakaumuka tena. Baada ya hapo utatia katika karai lako la mafuta. Mashallah, yatakuja juu yenyewe bila kutiwa mafuta juu, na utaona yatakavyokuwa. Umeona? Yaani huna haja ya kuwamwagia mafuta juu, yanavimba yenyewe, kitia tu yanavimba. Halafu mashallah unavyoyaona masafi, Yaani hayana maunga mengi kutokana na vile vitu ambavyo umetia, basi huwezi kutumia sana unga kwa sababu wenyewe kama unatanata hivi, kwa hiyo hauna haja ya kutumia unga. Yaani wenyewe unajitosheleza wakati wa kuyakata maandazi yako. Utayachoma maandazi yako kama hivyo, utaangalia mwenye kala unaoipenda. Kama unataka yawe mekundu sana, mimi leo nimependa kufanya kala kama hiyo. Na mashallah hayaingii mafuta ndani hata kidogo. Ni makavu na ni mazuri sana. Tena ni matamu matamu wapenzi wangu. Na nina uhakika ukija ukifanya hii resipe yangu ya maandazi, basi wewe utapenda kufanya maandazi yako simple kabisa kama haya kila siku. Hayajatumia tui la nazi wala mambo mengi. Basi leo mimi nimependa kunywa na chai, utakula na maharagwe ya nazi ama mbaazi za nazi, matamu sana wapenzi wangu. Basi we kama ni mgeni katika hii channel yangu hujawahi kusubscribe, please usiache kubonyeza hilo neno liloandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow, na kama utakuwa umependa please usiache kulike, na kama utana jambo lolote unataka kuniambia weka komenti yako hapo chini. Asanteni sana, nawatakia Ramadhan njema, Ramadhan Karim, nawapenda sana. Shukran.